Hello family, mko aje? Mi niko poa. Jinsi ya kuishi na Mwarabu mjinga na mjeuri. Kuna Waarabu wako tofauti. Ukikutana na Mwarabu wa design hii, jinsi ya kuishi naye utaishi vipi? Kuna hawa Waarabu wenye hata ukimwambia unaumwa na kichwa, hata ukimwambia uko mgonjwa, hawezi kukusikia na hawezi kukupeleka hosi. Jinsi ya kuishi na Mwarabu kama huyu, utaishi naye aje? Mimi nimekuwa na marafiki wengi, nimekuwa tunashare story na marafiki wengi, na huwa napenda kupatia mtu ushauri, mtu mwenye sasa mwenye anafanya Saudi Arabia. Maanake unapata kitu moja nimeanza kusoma na hawa watu, Waarabu wote hawafanani. Hawafanani, mtu asiye kukuambia Mwarabu ni yule yule, hapana. Mwarabu hawafanani. Mimi nimekaa nyumba yenye iko na wakaza mwana saba. Kila saba, kila mtu kuna yule ametoka Riyadh, kuna wa Jeddah, kuna wale wametoka hapa karibu, wengine ni wa ukoo. Lakini unajua kila nyumba na sheria zake, na kila nyumba kuna vile wanaishi. Kwa hivyo wote, kila mtu mi najua tabia yake. Kuna yule unaweza kumwambia tu, kama mimi nafanya kwa shosho. Na huyu shosho, sana sana huyu shosho anunuangi vitu. Mi nanunuliangwa vitu saa ingine na wakaza mwana. Inalingana vile utakaa na hao wakaza mwana. Lakini mimi wananipenda, wananibaianga vitu. Nikimwambia huyu sina kitu fulani, sina mafuta, naenda ananiletea. Naambia mwingine sina hiki, lakini upande wa nguo, nguo zangu ni shosho ndio huwa anabai na mkaza mwana mmoja huwa ananibaia. Sasa jinsi ya kuishi na huyu Mwarabu mjeuri na ni mjinga. Kuna unamwambia mimi ni mgonjwa, mi nasikia vibaya, lakini ukiingia tu kwa hiyo nyumba kwanza msoma kila mtu kwa hiyo nyumba. Mi nimewambia kuna wakaza mwana wangapi? Wengi. Sasa mi kila mtu namjua. Najua huyu nikimwambia kitu fulani atanifanyia. Najua huyu nikimwambia kitu fulani atanifanyia, mpaka wasichana wa hiyo boma yenye we uko. Sasa naongelelea kuhusu mambo ya kupelekwa hosi. Unaweza kuwa unamwambia mi ni mgonjwa, hakupeleki hosi. Mi ni mgonjwa, hakupeleki hosi. Mi ni mgonjwa, mie hakupeleki hosi. Naweza kukuwapatia mfano mzuri wangu siku moja. Nilikuwa naangalia, mimi hapa kwangu kuna kuanga na mbuzi, wanaletanga mpaka ngamia, siku hizi ndio hawaleti. Sasa siku moja
Sarah.
Naam.
Mama ebe.
Sasa siku moja, msijali, huku kuitwa ni kama chai ya asubuhi, vile unaweza kunywa asubuhi. Kama unapenda chai, yaani ni kama kukunywa maji, kuitwa huku ni lazima. Sasa siku moja nikawa nimeenda kuangalia ngamia, nimewaambia hapo awali, hapa kulikuwa na ngamia. Sasa siku moja nikaenda kuangalia ngamia, nikasema, walikuwa wanaleta tu, walikuwa wanaileta. Yaani mi kwa ufupi mi napenda wanyama. Hata wakati niliingia kwa hii nyumba nikapata kuna mbuzi, kuna ngamia, sikukataa hiyo kazi. Niliichapa vizuri sana na wenyewe pia walipenda kazi yangu. Sasa siku moja nikaona sikupenda ile ngamia ipate shida, ikuwe na shida ama ikose maji. Siku moja nikawa natoka hapa, nikaenda, nikaona inajivuruta ijaribu kufikia maji, lakini maji iko mbali. Maji iko mbali na mahali iko. Nikasema, wacha niende niitoe, wacha niende niitoanishe kamba ifikie maji. Kumbe pia huku sijawahi jua, mnakumbuka kuna vitu zinakulanga punda inarusha rusha mateke. Huku huwa ni kama inzi. Kenya huwa ni kama nyuki, lakini huku ni kama inzi. Sasa hizo vitu zilikuwa zimeshikilia ile ngamia, ilikuwa inajaribu kujikukuta kukuta. Katika hiyo harakati ya kujikukuta hivi, kujikukuta hivi, mimi nikitoa kamba, mi hata sikujua ilinigonga vipi.
Ni katikati ile ya kutoa kamba na hizo vitu zimeishika, inaikukuta, ikanigonga, ikanirusha na huko. Nilirushwa mbali wewe. Nikaanguka huko, nikaona star. Yani niliona vibaya. Manake sijui ilinigonga, ni kama ilinigonga hii side, ilinigonga sehemu ya kichwa. Nikaamka. Wakati niliamka, nikaona hapana, ni kama nasikia kisunzi, nikaamka, nikisonga songa nikaanguka tena. Nikasema hapa, nikienda nikiwaambia nimegongwa na ngamia na niko mzuri, najua hawatanipeleka hosi. Sasa nifanye nini? Nikatoka hapo na hiyo mchanga yangu, nikakimbia. Wote walikuwa vijana, wote walikuwa wamama, walikuwa wamekaa upande wao, wazee walikuwa wamekaa hapo. Mimi sikuenda saidi ya wamama, nilienda tu nikaanguka hapo pa, kila mtu akaruka na juu. Wenye walikuwa wanakunywa kahawa hiyo siku nilicheka, nilicheka, nilicheka wakati nilirudi. Wakaruka wote, wakaruka. Waliporuka wote wakashtuka, kila mtu alistuka, akakimbia, akasimama, waliruka wote wakakimbia. Kuna nini? Kaza mwana mmoja akaniuliza, nikamwambia nimegongwa na ngamia, na wakaona kweli niko na mchanga. Wewe wewe, hiyo hospitali nikapelekwa mbio, hapo mnaona nilikuwa hosi. Wakanipeleka hosi, nikafanyiwa skani, nikaonekana hakuna mahali nimeumia, lakini walikuwa na wasiwasi. Sasa hao watu ukikuwa mgonjwa, siku nyingine nikawa ninaambia shosho nasikia vibaya, mi nasikia kichwa, nasikia vibaya. Akawa yeye ashughuliki, ashughuliki na namwambia ashughuliki. Nikafanya nini? Nikabeba kahawa, nikaenda, nikaweka, nikaangalia wote wakiwa. Usifanye hizi vituko kama wote hakuna, ati unafanyia mmoja, ataanza kutafuta huo gari itatoka wapi. Fanya kama wako wote. Nikatoka nikawekelea kahawa vizuri, nikigeuka nikaanguka hapo. Na nikajidai nimezirai tena nimekufa kabisa. Hapo unazuilia kupumua, unaona hivi? Upumui hivi, unapumua, unasimamisha. Unakaa kidogo, unapumua, unasimamisha. Nakwambia watakupeleka hosi, utatibiwa, utatibiwa tena utarudi. Lakini usifanye haraka haraka. Unafanya kama umeachanisha siku na miezi. Usifanye haraka haraka. Hapo utapelekwa hosi, tena watakupeleka haraka. Nakwambia hiyo siku nikaanguka tena hapo. Haraka haraka, hospitali, hey, sura sura. Wakanipeleka hosi. Wakanipeleka hosi. Kunipeleka hosi, mi najidai ni kama niko, ni kama siko, ni kama niko, ni kama siko. Hapo nikaamka. Sasa wakaniekea, sijui wananiekea maji, maji ya nini. Mi sina haja na hiyo, nilikuwa nataka mnitibu, mniangalie niko na ugonjwa gani. Nikatibiwa, nikarudi. Kwa hivyo guys, hizi nyumba zinahitaji ujanja. Na usianguke mahali kwa floor, hapana, utavunjika. Ukivunjika utajipatia gharama. Na usiangushe kahawa. Ukiangusha kahawa utarudi tena, utaangaliliwa siku moja ya pili, utarudi kusugua ile kahawa. Weka kahawa vizuri, angalia mahali wameweka kapeti mzuri, jiangusha hapo kijarojaro, watakuangalia. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share. Tutaenda kwa next story. Niko nao mingi. Kwa hivyo jua kuishi na Mwarabu mjinga na mjeuri. Bye.